Njoo.
Okay, bye.
Mama, kama kuna mgeni. Kuna mgeni?
Mama, Dar es Salaam amekuja. Mdogo wangu Mage jamani. Ujambo mdogo wangu?
Jambo, shikamoo dada.
Marahaba, ujambo? Unaendeleaje? Nikumisi jamani. Hebu twende ndani kwanza.
Mama dada.
Mama!
Salome mwanangu.
Jamani mama. Mama nikumisi jamani. Shikamoo mama.
Mama mwanangu.
Salama.
Mwanangu. Mbona umeadimika hivyo?
Nipo mama.
Mungu wangu mwanangu, mwanangu.
Jamani mama.
Uwe, karibu ndani.
Za saa hizi jamani.
Salama.
Dar es Salaam umependeza.
Mwanangu.
Dar es Salaam umependeza.
Asante. Asante.
Karibu mwanangu.
Jojo, mambo? Mzima? Vipi, uko wapi? Mbona simu unakata? Uko wapi sasa hivi? Ah, njoo basi hapa mbele, niko mbele hapa kidogo. Njoo mara moja nakuomba. Sawa?
Ongea shida yako.
Mbona hivyo? Njoo basi.
Umenitia nini? Mimi nakusikiliza.
Okay, njoo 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 njoo. Njoo. Jojo. Mbona umebadilika hivyo lakini? Nini shida?
Yaani unaongea sana. Umenipigia simu, umeniita. Ongea shida yako, umenitia nini?
Nimekupigia simu mara kadhaa hapa, nakupigia simu yako unanikatia. Nimepiga simu ya ngapi ngapi? Simu ya kwanza, miss call ya kwanza, ya pili, ya tatu hii hapa. Zote unakata. Kwa nini?
Sasa umekuja hapa kunilalamikia nimekata simu au miss call. Wewe niambie ulichonifanya, ulichonitia hapa kitu gani?
Hey. Okay, nimekuletea ile hela yako unataka.
Yeah. Jamani wewe ni mzuri.
Chukua.
Yaani nakupenda kuliko. Asante. Nitakukumbatia basi. Ila unaniwezaga wewe?
Wewe. Kwa hiyo
Basi mimi nitakucheki baadaye, nitakupigia simu.
utanipigia kweli una uhakika?
Sasa mbona uniamini amini wewe? Nimeshakwambia nitakupigia.
Sikuamini mtu wako yule, mtu wako yule.
Ah, ushaanza mambo yako. Mimi nitakupigia simu.
Haya.
Okay.
Yaani mwanangu, natamani nipate mteja hapa aje achukue miogo yangu yote kwa mara moja nipate pesa kwa pamoja.
Mama, huku sasa hivi kumebadilika. Naona miji tu inazidi kukua.
Kumebadilika mwanangu, na utaona mabadiliko mengi kwa sababu ukiondoka umeondoka moja kwa moja, ukumbuki kurudi mapema. Kila siku ukija unajiona mgeni tu. Mimi napaona kuko vile vile mwanangu. Alafu Salome mwanangu, umeondoka hapa kijijini, umesema unakwenda mjini kutafuta mwanangu. Hivi uko mjini unafanya kazi gani au unafanya biashara gani mwanangu?
Mama, mjini maisha ni magumu. Ila namshukuru Mungu nafanya vibiashara vyangu vidogo vidogo, napata riziki.
Biashara ndogo ndogo. Na bado unasema mjini ni pagumu mwanangu. Eh? Biashara gani hiyo? Na kama mjini ni pagumu, rudi mwanangu hapa nyumbani, rudi kijijini tupambane na kilimo mwanangu.
Hii mama, kulima tena siwezi. Jiamini, yani jivunie kuwa na binti yako. Mi mwanamke wa shoka mama. Kwa hiyo nina vibiashara vyangu, nimefungua duka la nguo za kike, nauza.
Mwanangu, hilo duka amekufungulia nani?
Yeah.
Au umepata mkwe mwanangu? Niambie mimi ni mama yako. Hmm? Na kama umempata mkwe, mlete nyumbani tufanye utaratibu wa kuoe. Kuolewa ni heshima, kuolewa ni stara mwanangu. Utanipa heshima ya kutosha tu. Mlete mkwe wangu nyumbani.
Mama, sasa hivi kuna wanaume.
Wapo tena wengi tu, ni kujiheshimu kwako na kujituliza. Kama yupo mlete nyumbani.
Mauza uza sasa.
Unataka ukae peke yako kama yule kobe ambaye anakaa kwenye jumba lake tu kweli mwanangu? Eh?
Hayo mauza uza sasa mama. Ila usijali mama yangu, nitamleta.
Mm.
Alafu unajua nini? Ana miela huyo. Asikwambie mtu.
Eh?
Nitakuletea utafurahi mama yangu. Yaani hela utazipata sana.
Eh? Afadhali mwanangu.
Yeah.
Haya, nitashukuru. Hebu malizia malizia twende.
Haya. Sawa mama.
Odi. Odi. Jambo.
Za nyumbani.
Salama, si nyie.
Safi.
Babu, samahani, nimemkuta Jaki.
Yupo.
Samahani, naomba unitie.
Jaki.
Mambo Jaki. Mzima? Mbona tuition vipi kuhusu tuition? Kwa nini usiende? Basi tuende, nakuomba. Twende. Haya basi jiandae, usikie. Haya, mimi naenda kuchukua begi. Tutakutana huko huko tuition.
Mimi nimefanya nini? Ufanya nini? Mimi nimefanya nini? Nimefanya nini kwa mama? Mamako simuogopi, umesikia? Kwa mama. Kaseme. Afu kaambia mamako mimi amesema amuogopi. Unasikia? Hebu pisha nipite. Sitakokaa mwiko.
Nani fungua? Mamako nani kwanza? Nakuuliza mamako nani? Eh? Kwa hiyo mtoto wako wewe anamfanya mjukuu wangu mimi kuwa ngoma ya kupiga, si ndio? Ninachotaka kukuambia ni kwamba sitaki mkanye mtoto wako kunipigia mjukuu wangu mimi.
Sasa mama, jamani, mambo ya watoto.
Mambo ya watoto, mambo ya watoto.
Tunaongea tu.
Kwa hiyo mtoto mjukuu wangu aumizwe, useme mambo ya watoto.
Waliopigana ni watoto, si watu wazima.
Wewe, sikiliza nikwambie.
Mpaka tukae tugombane namna hii.
Sikiliza nikwambie, mwanzo leo, mwisho leo.
Naona vijana mnafanya kazi.
Mnafanya kazi vizuri sana. Tumeelewana? Ila nawasisitizia. Naomba mkaze. Naomba mkaze. Hii biashara sio ya kitoto. Na sheria inabana sasa hivi. Sheria ya nchi unaisikia ilivyo. Unasikia watu wanapozungumza huko.
Ndio.
Kwa hiyo naomba kitu hiki kimoja. Nawasisitizia tena. Yaani sipendi mambo ya kibisho bisho. Yaani nacheka nafurahi. Lakini moyoni ni mbaya sana. Yaani kiamua kukuchenjia na kuchenjia kabisa.
Kunipigia mjukuu wangu. Humjui anakula nini, anafanya nini? Anakuwa bonge, analishwa yule. Anatunzwa yule, anahudumiwa. Wewe nakwambia, tembelea watu wengine nakwambia.
Mama sile nikwambie. Nisikie nikwambie.
Waonee watu wengine, wafuatilie watu wengine, sio mimi.
Sasa nasema je, mamangu nikiupata baya.
Mimi ndio Bisaumu nakwambia.
Kama hivi Saumu, wewe ni Saumu.
Labda unijui vizuri.
Mimi naomba unijue.
Nakwambia labda unijui vizuri.
Wewe mama nikwambie.
Ninachokwambia.
Wewe kwako na mtoto umemzaa mimi nimezaa vile vile. Hakuna mtoto anayekunya mama.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unaelewa vizuri?
Mwanzo leo, mwisho leo. Mjukuu wangu kumfanya ngoma.
Pengine mwanao pia mkorofi.
Ole wako, ole wako, ole wako.
Asikii. Jina lenyewe Jaki. Unajua tafuta nini?
Ole wako nakwambia.
Mama, usinijie juu, samahani sana. Mzee vipi? Katuma kajituma. Kuzaa na siku zake tumekunya. Nenda huko. Sura yake ilivyokuwa chachu. Na niharibia usiku saa hizi hapa. Mwanangu. Mwanangu hiyo kuu.
Naomba mfanye kazi kwa bidii. Tumeelewana?
Yeah, sure.
Nakuamini. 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 Na ninamtegemea. Sawa?
Sawa bosi.
Haya. Sina lingine. Sitaki masiara kwenye biashara yangu. Na kama starehe zipo. Pesa nawalipa. Pesa nazowalipa nyinyi kafanyeni mambo yenu mnayojua wenyewe. Lakini nataka umakini zaidi. Acheni kujiachia. Mnajiachia sana. Mnakunywa sana pombe mnaonekana. Hamko serious sana kwenye mazingira ambayo nyinyi mnaishi. Kuweni serious. Hakuna atakayeweza kunipeleka jela. Kuletea masiara nitakuua. Kivyo vyote vile. Tumeelewana?
Ndio bosi.
Mnisikia? Haina shida. Endeleeni na shughuli zenu.
Sawa bosi.
Kwani mmekula nini hasa? Kwani nini mnatutia aibu hapa mtaani? Mtaa mzima tunaongelewa sisi. Eh? Kila tukipita huko mitaani huko kazi kunyosha vidole yule. Baba yake, mama yake Joyce yule pale. Ni kwa sababu gani? Na nasikia juzi hapa mlikuwa mnagombania wanaume huko baa.
Mama, sisi hatujui kugombania.
Nyamaza mshenzi mkubwa wewe.
Hebu nikuulize jambo. Sababu mpaka sasa hivi japo mama yako anaongea hivyo mimi bado sijakuelewa. Na hivi vinguo vyako vifupi vifupi hivi. Kila siku nakwambia achana na nguo zako fupi, lakini wewe hutaki kunielewa. Yote 9 10 iko hivi. Hebu nipe msimamo wako kuhusu elimu.
Odo odo, mimi napiga.
Hello. Asubuhi na kucheki nipo kwa kikao.
Hivi unamwona mtoto wako alivyokuwa mshenzi wa tabia na limbukeni wa mapenzi.
Baba na mama. Mimi masuala ya kusoma, sijui kusomewa, sijui kitabu, kalamu, penseli, mimi sisomi tena. Kama hamtaki kunitafutia biashara nyingine ya kufanya, basi.
Babu bibi, kama mdogo hataki shule, mwacheni.
Mtoka hapa na wewe.
Masanga upepo mkubwa wewe. Nenda zako kule. Wewe na huyo na sijui dada yako, sijui shangazi yako, sijui mama mdogo, wote akili zenu moja. You cook sokolaction coach ngozi ya fisi nyie.